Mama yetu Samia Hassan, rais wetu wa Jamhuri wa Muungano wa Tanzania, amezindua vizuri sana kule Royal Tour Amerikani, na sisi tumesikia, tumeona, na kitu kikubwa sana amefanya kwa ajili ya maendeleo ya Tanzania kwa upande wa tourism, kwa sababu watu wengi sana wataiona na wamesikia sana juu ya Tanzania na wamejua, lakini kwa uzinduzi hiyo ya Royal Tour nafikiri watu wengi sana watatoka kutoka nchi mbalimbali za duniani, na kitu kikubwa sana ameifanya mama yetu Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo nimeona leo hii nimefikiwa hata mimi na wageni wane kutoka Ulaya, lakini juzi juzi alikuwepo balozi wa Tanzania ambaye yuko Roma, ameenda nyumbani kwao kule Cles, amekutana na baadhi yao na walisema amezungumza sana juu ya utalii hapa Tanzania na vivutio vingi sana Tanzania ambavyo anavyo. Mimi mwenyewe niko hapa mwaka huu karibu 40 hapa Tanzania, lakini sijaona nchi nzuri zaidi duniani kuliko Tanzania. Kweli ni nchi nzuri sana yenye vivutio vingi sana. Nimefurahia sana kukaa hapa na kufanya kazi hapa Tanzania. Wetu aje aone sanamu ya Julius Kambarage Nyerere ambayo sisi tunayo katika parokia yetu hapa Dakawa. Sanamu ambayo imetengenezwa kiufundi sana, ya kidunia, inajulikana, inasifika na vile vile ni nzuri sana. Mimi ningemshauri sana kama ningeweza kumshauri, lakini basi walau asikie sauti yangu, kama anapenda angeweza kuja, namkaribisha sana hapa parokiani Dakawa aje aione, na ningependa sana siku moja iwekwe Ikulu, kwa sababu Ikulu ya Dodoma itafunguliwa karibuni mwaka huu au mwaka kesho, lakini ingekuwa nzuri ingekuwa pale Ikulu pamoja na vitu vingine, kwa sababu culture hiyo inabaki milele. Gari moja shangingi mtu anaweza kununua kwa milioni 300, 400, lakini ikipata ajali imekwisha, lakini sanamu itadumu milele. Na sanamu hiyo imetengenezwa na msanii Ivan Klapez ambaye ni mdogo wangu, anafanya kazi Uingereza karibu miaka 27, na ye mwenyewe msanii wa Croatia na mimi mwenyewe ni Mkroatia. Ndio maana tumepata bahati kuipata sanamu hiyo ya Nyerere katika parokia yetu ya Dakawa. Kwa hiyo namkaribisha sana rais wetu Samia Suluhu Hassan aje aione, kama anapenda aje azungumze na msanii, alafu basi waichukue waipeleke baada ya mazungumzo huko Dodoma au sehemu nyingine ambaye yeye mwenyewe anapenda kuiona, kwa sababu hiyo inaendelea pamoja na utalii na tourism, na watu wengi sana watapenda kuiona na watapenda hata kupiga picha pamoja na baba wetu wa taifa Julius Kambarage Nyerere.
Napenda kuchukua nafasi hii kuwaomba waimbaji wa Injili kuhubiri zaidi amani ya nchi yetu. Amani ni muhimu sana. Jamani, mkitumia kipaji chenu hiki kuhubiri amani, taifa letu litaendelea kuwa na umoja, upendo na mshikamano. Nafasi hii pia kupeleka salamu kwa Mheshimiwa Rais, salamu kutoka kwa Baba Paroko. Baba Paroko amenituma nimwambie Mheshimiwa Rais kuwa atapokuwa anapita hapa Dakawa akielekea katika shughuli zake, basi aweze kufika hapa na kuona sanamu ambazo zimetengenezwa kwa ustadi mkubwa, kwa sanaa ambayo iliyotukuka ya hayati Julius Mwalimu Nyerere, ili kama atapendezwa nayo basi aweze kuchongewa, aichukue na kwenda kuhifadhi sehemu ambapo itastahili kuwekwa kwa ajili ya maonyesho katika taifa letu.